Grace presents the inexpressible words of God, the gospel of grace, on the lips of Jesus Christ man. Abba Father.
Sisi sote. Waefeso 3 mstari wa 10. Huu ndio utume wa kanisa. Kanisa lina utume. Na huu ndio utume uliofafanuliwa wa kile ambacho kanisa linapaswa kuwa. Ikiwa unatembelea kanisa lolote na hufanyi hivi, basi hautembelei kanisa, umedanganywa. Utume wa kanisa ndio tunaenda kusoma sasa. Mtume anasema, ili sasa hekima ya namna nyingi ya Mungu ijulikane kwa njia ya malaika wanaoruka. Kupitia nini? Hiyo ni kanisa ni chombo kinachowasiliana na aina nyingi za nini? Hekima ya Mungu. Niambie kitu, kuna hekima ya kujiambia kuwa shetani anakuvizia? Je, kuna hekima kwamba unaweza kuishia kuzimu? Je, kuna hekima kwamba Mungu anatembea na mjeledi akitafuta kukupiga na kumfanya mtoto wako aanguke kwenye ngazi na kumvunja kichwa? Hakuna hekima hapo ambayo unapaswa kupanda ngazi kwa magoti yako ili mwili wako utoke damu, au kuweka kokoto kadhaa ndani ya viatu vyako ili utembee kwa starehe. Kanisa, utume wa kanisa. Ikiwa unatembelea kanisa, iwe kwa njia ya mtandao au kupitia kipindi cha televisheni kinachorekodiwa sasa, au sisi tulio hapa, ndio katika kanisa hilo. Mchungaji hutumia wakati wake kukaripia, kupiga kelele. Mchungaji anatumia muda wake kuzungumzia matatizo ya jamii. Au tukizungumzia serikali au siasa, kanisa hilo ni kanisa kipofu, lilipoteza dira. Maono ni kuwasiliana na multiform. Je, multiform ina maana gani? Njia nyingi. Kutumia hekima hii kukuongoza kwenye maisha yenye mafanikio, kwenye maisha yenye afya, kwenye maisha ya haki, kwenye maisha ya furaha. Ni multiform. Kuwapa tumaini kwamba mnangojea kwamba mwili huu utageuzwa wakati huu mwovu utakapovaa kutoharibika. Kanisa lipo kwa ajili ya kuwasiliana mambo kama haya, lakini si kukaripia au kusikitisha, wala kuwasilisha habari mbaya kuhusu majaribu yanayokuja, kwamba ulimwengu utalipuka vipande vipande katika miali ya moto na kwamba watu watakuwa wanakufa na kuzama. Hiyo hutokea, ambayo hutokea kila siku huko nje. Kwa watu ambao hawana utaratibu na hawana sayansi nzuri katika serikali yao, vizuri hiyo hutokea. Angalia jinsi habari ilivyo, jinsi ilivyo. Lakini kanisa halipaswi kuzungumzia hilo. Hiyo ndiyo kazi ya CNN. ABS. Channel 23, 53, 41, 2, 4, 6. Lakini kanisa, tunapaswa kuwa wazi kwamba tunapokuja kanisani tunazungumza juu ya aina nyingi. Hekima ya Mungu, na hekima hiyo nyingi inakupasa kuwa na macho ya ufahamu yaliyoangazwa vizuri. Sema kwa macho yangu. Wameangazwa na wataangazwa zaidi ili niweze kuchukua fursa ya multiform. Hekima ya Mungu. Hekima hiyo ya aina nyingi inasema, angalia hiyo inatokea wapi? Kupitia kanisa. Kwa nani? Kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Narudi na kurudia, akisema mbinguni anaongelea sehemu za mbinguni, haongelei mbinguni bali mbinguni kuna sehemu nyingi.
Na sehemu ya sehemu hizo za mbinguni ndipo kanisa lilipo. Na likiitwa kanisa lina nywele, mwili, sura. Na hekima ikijulikana lazima kuwe na mtu wa kuifundisha, lazima kuwe na kinywa kinenacho. Ina maana kwamba mahali pa mbinguni ni wapi? Hapa na hapa ni nini? Enzi na mamlaka. Kinachotokea ni kwamba watu wanaposoma enzi na mamlaka wanafikiria shirika la mapepo. Pamoja na Star Wars, filamu na baadhi miale ya lasa inayokuelekeza. Wakati wa kuzungumza juu ya enzi na mamlaka, watu hufikiria sinema ya Dracula au filamu ya Ijumaa ya 13. Unafikiria mambo ya kutisha, sawa? Kwamba watu wanadhani kwamba kwa sababu wanasema enzi na mamlaka, kuna enzi na mamlaka nzuri na kuna falme mbaya na nguvu za uovu. Lakini ni watu. Ni watu wenye miili. Mungu anachofanya ni hapa duniani. Huwezi kuwazia chochote pale kule juu. Ni paradiso, hakuna zaidi. Na unajua ni nani ambaye hatuwezi kufikia? Wale waliokufa, waliochaguliwa, ambao Paulo anasema wako katika wingu la mashahidi, ambao ni wingu la mashahidi, ambao wanatumia muda wao kusikia habari hiyo. Tazama sasa hivi wanasisimka wakisema, jamani, kusanyiko hilo, laiti ningalikuwa na mwili kwenye mkusanyiko huo. Ninawazia kwamba Ibrahimu, babu yetu, lazima atakuwa anasema, nilijua kwamba hii ilikuwa kwa imani, kwamba hii itakuja, na ninawazia kwamba Paulo alisema, hey, singeweza kushinda hata mmoja kwa neema. Lakini angalia jinsi Jose Luis anavyofanya. Hujambo. Huko wanatoa habari. Na unajua kwamba inapaswa kuwa hivi. Nina hakika kwamba Paulo anasema, tazama, anazungumza juu ya hekima ya namna nyingi niliyoandika miaka 2000 iliyopita, anarudia na kufundisha. Wingu hilo la mashahidi linafahamu kila kitu kinachotokea hapa duniani. Huoni kuwa utambulisho wa kweli ni roho? Kinachotokea ni kwamba walitoka kwenye mwili. Wanapotoka mwilini hawaonekani, lakini wapo. Aliliita wingu kubwa ya mashahidi. Yule jamaa yako alikufa. Yupo pia. Kitu pekee anachojifunza na mimi, kwa sababu hakujifunza mahali pengine popote. Na unachukua sehemu nzuri zaidi kwa sababu unajifunza hapa. Hapa ili utawale maishani. Kwa hivyo tunapozungumza enzi na mamlaka katika ulimwengu wa roho, tunazungumza juu ya utume wa kanisa, ambayo moja ya kazi za kanisa, waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 2 mstari wa 9. Barua ya kwanza kwa Wakorintho. Vizuri, tuanze na mstari wa 6 na tumalizie 9. Hata hivyo tunazungumza hekima hiyo ya hekima nyingi. Kati ya waliofika unasemaje? Kama mtu anayesema kama hujafikia ukomavu, huwezi kuongelewa. Unajua kuwa jamaa zako hawakuelewi kwa sababu hawajakomaa. Hawajakomaa. Lakini kati ya wale ambao wamefanikiwa, hilo linaweza kuzungumzwa. Angalia hapa jinsi tunavyozungumza juu ya hili. Na sote tunaelewa. Ni wangapi wanaelewa? Angalia jinsi nzuri. Kwa sababu umetiwa nuru. Kwa sababu utume wa kanisa ulitimia ndani yako na unaendelea kutimizwa ndani yako. Anasema, na hekima si ya zama hizi, ni karne ijayo.
Na kuna wakati huu, wakati neno la Mungu linasema wakati huu. Waliandika hapo kwa sababu waandishi wanaizungumzia karne hii, lakini ile inayokuja ilikuwa ni baada ya msalaba, baada ya Kristo kufufuka, ndipo karne hiyo inaisha na karne mpya inaanza, ambayo ni karne mpya ambapo hakuna mapepo, pasipo na dhambi, ambapo hatumjui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili, ambapo tunaweza kuishi maisha yenye mafanikio. Sasa watawala wa nyakati zile, asema, hawakuelewa, asema, na hekima si ya ulimwengu huu, wala ya wakuu wa nyakati hizi wanaopotea. Mtume Paulo alisema nini kuhusu Musa? Huo ulikuwa mkataba, je? Kuharibika. Kisha asema hekima ya wakuu hao iliangamia. Na hao wakuu walikuwa akina nani? Mitume. Wayahudi waamini na masinagogi ya siku zile, hao walikuwa wakuu. Ndiyo maana ya nena, wala si hekima ya haya anayofundisha Musa. Kwa sababu huyo anaangamia. Huo ulikuwa mkataba wa kuharibika. Tuko hapa. Ikiwa sivyo, anasema kwamba hekima hii, angalia ni nini, lakini tunazungumza hekima ya Mungu katika nini? Hekima iliyofichwa. Huyo ni Pablo tu. Nilimfundisha ambayo Mungu alikusudia tangu awali. Ni kwa nani? Kwa waliochaguliwa tangu awali. Ikiwa Mungu alikuchagua kimbele, ilimbidi pia akupangie hekima ambayo Mungu aliyakusudia tangu zamani kabla ya nyakati. Kwa utukufu wetu ambao hakuna hata mmoja wa wakuu wa hii nini? Sema kabla ya msalaba. Hiyo ni kanuni ambayo lazima ujifunze, kwa sababu ikiwa hautapita juu yake karne nyingi na hauelewi. Ndiyo. Ikiwa hauelewi herufi hizo ndogo, ndizo zinazoficha ufunuo, kwa sababu nilipozungumza juu ya karne hiyo, narudi na kurudia, ilikuwa kabla ya msalaba, baada ya Kristo kufufuka, karne hizo walimaliza na kuanza mpya. Anasema ambaye hakuna hata mmoja wa wakuu wa karne hii aliyeijua, kwa sababu kama wangeijua hawangemsulubisha Bwana wa utukufu. Kwa maneno mengine, Paulo anazungumza juu ya maisha walioishi katika karne kabla ya Kristo kufa. Na kisha Paulo anawatambulisha wa wakuu wa karne hii ninapoishi, kwa sababu alikuwa hajafa, lakini baada ya kufa na watu hao wote kufa, ndipo inaanza karne nyingine. Waliachwa baada ya Kristo kufa na kufufuka, walikuwa bado hai. Halafu anasema hivi, anasema bali kama ilivyo, je, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halijasikia, wala halijaingia moyoni mwa mwanadamu, ni wale ambao Mungu amewaandalia nani? Na unajuaje kama unampenda? Kwa sababu kila mtu anasema anampenda Mungu. Kila mtu anasema anampenda Mungu. Lakini njia bora ya wewe kujua kama unampenda ni pale unapopenda kile anachopenda, ambayo ni neno hili la neema. Ikiwa haupendi ninachozungumza usiku wa leo, haumpendi Baba Mungu. Kwa sababu hupendi anachokuambia. Ninajua kwamba watu wengi husema ninampenda Mungu kwa njia yangu mwenyewe. Kila mtu anapenda, Wahindi wanampenda Mungu kupitia, wakati hawakujua, kupitia kwa Mungu wa jua, Mungu wa mwezi. Kila mtu ni wa dini isiyotibika, binadamu alizaliwa kuamini. Lakini jambo la muhimu ni kwamba unaamini hekima iliyokusudiwa tangu zamani, ambayo Mungu alifunua. Wale ambao jicho halijaona wala sikio halijasikia. Hili ni jambo la ajabu. Kinachotokea ni kwamba umekuwa mbali sana na kwa maisha marefu katika ulimwengu wa kidunia. Ni vigumu kwako kuamini ninachoweza kukuambia sasa katika dakika chache zijazo.
Kwamba Mungu atachukua mwili wako na atamfanyia matibabu. Kwa sababu inasema kwamba baada ya ufufuo hamtakufa tena wala hawatakufa kamwe. Kwa hivyo, ikiwa hawatakufa tena, ni bora kurekebisha mwili huo vizuri. Je, unajua hiyo ni nini, kuishi milele? Hayo ni mambo ambayo jicho halikuyaona na kwamba hawataona. Angalia, hakutakuwa na makaburi kwa sababu hakuna mtu atakayekufa. Na hakutakuwa na hospitali kwa sababu hakuna mtu atakayeugua. Wala magereza. Tazama, hilo ni jambo ambalo jicho lako halijaona, kwa maana yale ambayo macho yako yameona ni balaa. Yeye husikia, wala sikio halijasikia, wala halijapanda, halijapanda, inaniinua. Angalia mstari wa 10 unasemaje? Paulo alikasirika. Kilichotokea ni kwamba hakuweza kufikia chochote. Angalia aya ya 10 inasema nini? Lakini Mungu alitufunulia sisi kwa Roho, kwa maana Roho huchunguza kila kitu, hata mafumbo ya Mungu. Na haya ninayokuambia sasa yana msingi. Kwa kweli lazima nikae chini kwa sababu ninafanya hivi kwa ufupi sana. Lakini mambo yajayo ni ya ajabu. Wao ni wa ajabu. Mashauri yote ya Mungu yakiisha yatafunuliwa. Nami nitakuwa hai nione. Na ninaamini kuwa kila mtu hapa atakuwa hai kuiona. Hilo litakuwa jambo la ajabu. Paulo anasema, lakini Mungu alitufunulia sisi yale ambayo jicho halikuyaona wala sikio kuyasikia, yalinifunulia. Lakini kinachotokea ni kwamba walimfunga mdomo. Ni nani huyo? Wale wa kidini, Petro, Yohana, mitume wote wa Yesu Kristo walisema, ujumbe huo haufai. Ndiyo maana alisema, hei, kila mtu ameniacha. Wote. Unajua ni nini kwa ujumbe kama huu? Na wanaiacha kwa sababu ya ushawishi wa Musa, kwa sababu mvuto wa dini ya siku hizo ulikuwa mkubwa sana. Kwamba dini ya Kiyahudi ilidumu kwa muda mrefu sana, ilikuwa ya kina sana, iliathiri sana jamii. Kweli hiyo bado inakuumiza. Bado unahisi kuwa wewe ni mwenye dhambi, kwamba Mungu anawapeleka watu kuzimu. Kwa kuzimu gani? Ikiwa kuzimu ilikuwa mahali pa kuchomea maiti za jiji nyakati za Yerusalemu. Ndiyo maana ukisoma Petro wa kwanza na wa pili, inasema kwamba Mungu aliwachukua malaika na kuwatupa kuzimu, kuzimu. Kwa malaika. Tazama, malaika sasa wanapotea pia. Hilo Petro ni jambo la kawaida. Uharibifu waliofanya, angalia, uharibifu, umaskini wa kidini ambao walikuuzia. Unapaswa kuosha ubongo wako, unapaswa kuosha ubongo wako na hosi ya shinikizo ya uharibifu waliofanya kwa ulimwengu. Ndiyo maana naonekana kama ndege wa ajabu kwa wachungaji hawa wote. Nao wananiita mwasi, mpinga Kristo, yule mnyama. Hawana njia nyingine ya kuniita kwa sababu ni vipofu sana. Kwamba wanaposikia hekima nyingi za Mungu wanaziita uovu. Upofu ni mkubwa. Na tazama, na Mungu anahitaji wanawake na wanaume msingi katika neno. Hatuhitaji watu wa dini hapa. Kwa hisia hiyo, oh jinsi nzuri, hapana. Lazima uwe na zaidi ya hapo, lazima uwe na msingi mzuri wa neno. Hapana, ngoja, hili ni neno la Mungu. Wanawake huinuka kuhubiri neno hili, fundisha, kufikia kitu. Wanaume wenye wivu wa neno.
Hey, ikiwa Bwana haji na ukafa, acha jambo zuri liandikwe juu yako.
Kwa sababu angalia, kwenye makaburi kuna kitu kinatokea huko kila siku. Je, unajua ni nyumba ngapi za mazishi hapa?
Mengi Marekani, Cuba, Hispanic, kuna vitu vingapi na vyote vimejaa na vyote vimejaa biashara.
Na wanachofanya ni kuuza maua na kuuza mishumaa. Na kisha kuhani huenda kuombea roho hiyo inayoondoka na kuona ikiwa imefaulu mtihani au kusafisha njia. Unajua udanganyifu wa watu hawa wote wabaya na wapotovu. Hey, hawaambii watu ukweli. Na kisha wakakuzika huko. Na kila mtu aliyekuchukia na kukusema vibaya siku hiyo alikuwa akinena mema juu yako. Lo, nilimpenda sana kweli, angalia. Baada ya kutumia muda wao wote kuongea vibaya juu yako, sasa kwa sababu umekufa wanazungumza vizuri. Lo, na wachungaji waliokuambia utaenda kuzimu. Sasa unapokufa katika ajali ama chochote kile, wanasema
Nafsi hii iliyompokea Kristo mwaka 1900
yuko salama sasa. Alimtendea kama shetani alipokuwa kutanikoni akiongea takataka juu yake, na sasa anakufa, anakuja kusema mema juu yake. Ni kundi la waongo. Natumai kila mtu atanyamaza. Waambie wanyamaze. Usizungumze takataka tena. Wanapaswa kulaumiwa kwa umaskini. Angalia, ikiwa familia yako unatuma pesa kwa nchi yao kwa sababu wana uhitaji, ni kosa la Rumi, la wale wachungaji, makuhani. Wao ndio wakosaji. Wanapaswa kulaumiwa kwa wahalifu wote katika magereza, na kisha wanakwenda huko kuongea takataka zaidi kwao pia. Baada ya kuwekwa gerezani, kwa sababu mtoto akiamka na ukamsomesha vizuri na kumwambia yeye ni nani, mtoto hatawahi kuwa mhalifu. Anaweza kupitia vipimo, lakini si mhalifu. Haitaishia jela. Ndiyo maana inatubidi tujirekebishe. Inatupasa kuwasilisha ukweli wa Mungu kwa falme na mamlaka. Inabidi umwambie. Laiti wangeniambia nilipokuwa mdogo kila kitu nilicho sasa. Na watoto wengi ambao wana kumbukumbu nzuri sana, watoto hujifunza haraka. Wana akili za ajabu. Hebu wazia mama yangu akiniambia, mwanangu, unapaswa kufanya ushirika wako wa kwanza. Je, umekiri? Usipokiri. Na je, umejifunza kuhusu majira? Misimu. Unajua ni kupoteza muda gani huko ni kumchukua mtoto na kumfanyia hivyo. Na kisha kukuonyesha sanamu za shetani akiwa na mwana watatu, jitu na Kristo upande mmoja sakafuni wakati shetani amesimama. Wanamfanya Kristo ajae miiba, kulia, kumwaga damu kama mtu dhaifu. Dhaifu sana, lakini basi shetani walimweka pamoja. Super Trident. Na wanakufundisha hivyo tangu ukiwa mtoto. Unamweka mtoto kanisani.
Na katika makanisa ya Kiprotestanti pia wana picha hizo ndogo zinazowaonyesha waumini wote wakiwa na mavazi marefu na wenye ndevu. Wanapaswa kuwa na ndevu kwa sababu vinginevyo hawana sifa, na baadhi ya viatu.
Kwa hiyo wanatambulisha hilo kwa watoto. Huo ndio Uyahudi.
Kwa hiyo wanawake walivaa kama wanavyovaa katika maeneo hayo ya Asia. Na kisha hiyo huathiri akili ya mtoto. Kuwa Myahudi kunamtia kiwewe.
Kujifunza sheria ya Musa.
Itoe, usiipeleke kanisani. Afadhali uipeleke kwenye Disney World. Na kama huwezi, wapeleke ufukweni, wapeleke popote isipokuwa kanisani. Watoto hawa wote lazima watolewe nje ya makanisa kwa sababu wanaenda kuwadhuru. Kuwasiliana na enzi na mamlaka, hekima nyingi za Mungu.
Ndivyo tunavyofanya. Huo ndio utume wa kanisa.
Wasiliana.
Multiform, kwa njia nyingi. Tazama, niko hapa. Je, nimekuwa na umri gani? 17, 18 na sahau. Na ninaifundisha kwa njia au nyingine. Na baada ya kusema hivyo kwa mwaka mmoja, Bwana anakuja na kuniambia, kurudia hilo, kwamba lazima tukumbuke. Je, unajua kipimo kigumu ni nini? Umeona ukichukua kikombe na kuongeza unga, lakini unataka kuongeza zaidi, unafanyaje? Unaibana. Na kisha inafaa zaidi kidogo, sawa? Naam, hilo ndilo neno. Inachukua akili yako. Je, tayari unajua neno? Naam, angalia sasa, twende kwa kipimo kigumu. Hivyo ndivyo Biblia ilivyoita kipimo cha kubana. Kwa miaka 17, 18 wakinena neno hili. Hiyo ni daima katika utukufu mwingine, haichoki. Wachungaji pale wameniambia, he, utakapoishiwa na vile vitabu vidogo 14 utafanya nini? Kwa sababu unajua kwamba vitabu vya Paulo wakati mwingine vina ukurasa mmoja tu. Na ukitaka hilo unafundisha ndani ya miezi 6. Na kisha utazungumza nini? Wale vitabu hivyo 14. Hiyo imejaa. Angalia maelezo hayo niliyokupa kuhusu karne na karne ijayo. Tazama Waibrania sura ya 9 ili uweze kuona kile kilichotokea kwa karne nyingi. Waibrania haraka. Muda tayari unaenda. Hiyo ni moja ya kanuni kwamba siku moja itaisha wakati. Paulo alikuwa mshupavu kiasi kwamba rudiment ilikuwa rudiment. Samahani, wakati ulikuwa wa kawaida. Kwamba siku moja alihubiri na alikuwa akihubiri kwa saa nyingi sana kwamba kulikuwa na mvulana ambaye alilala na kuanguka kutoka ghorofa ya 3. Iliwatia kizunguzungu. Pablo aliwatia kizunguzungu. Alichukua masaa 3 akifundisha, fikiria. Mstari wa 26. Sema hi mimi nina mwanga. Ninaelewa nilichosoma. Na hairudi mtupu. Nisaidie. Anasema vinginevyo ingehitajika. Aya ya 26. Kuteseka mara nyingi. Anazungumza hapa kuhusu Kristo alipokufa msalabani. Kuteseka mara nyingi tangu mwanzo wa ulimwengu. Lakini sasa katika utimilifu wa nini? Nini kilitokea kwa karne nyingi? Je, zilikamilishwa lini? Alipokufa. Kwa hiyo katika Waefeso 6:12 inasema kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka za ulimwengu huu. Ilikuwa kabla ya msalaba. Na yale yaliyosalia baada ya msalaba, ambayo ni mitume na mafundisho ya Kiyahudi yaliyokuwa yanaharibu sana, ndiyo maana hawakumwamini Paulo. Paulo aliacha imekamatwa, imeandikwa. Aliandika, lakini hakushinda hata moja. Hakuna mtu. Huduma ya kukua katika neema imekuwa wazi kwa miaka 2000. Nilianza bila mwanachama. Kwa kweli nilikuwa mwanachama wa kwanza. Nilikuwa Mkristo wa kwanza. Baada ya Paulo nilikuwa wa kwanza kuamini. Habari. Makanisa yalikuwa yamejaa, lakini huduma ya kukua katika neema haikuwa na mshiriki hata mmoja. Vema, inasema kwamba Yesu Kristo alikuwa katika neema na katika maarifa. Kwa hiyo alikuwa wa kwanza aliyeingiza huduma hii ni yeye. Naam, inasema kwamba mtoto alikuwa katika neema na ujuzi. Na tunafanya nini? Kukua katika neema na maarifa. Kwa hiyo inasema hapa kwamba katika mwisho wa nyakati alionekana mara moja kwa wote kwa dhabihu yake mwenyewe. Kuondoa dhambi. Kumtisha. Je, ili kuiondoa utakuwa umeiondoa? Tazama mwanakondoo wa Mungu nini? Na alikufa lini? Je, aliondoa?
Kwa hiyo Rumi ni dhambi gani na wale Wabaptisti wa Kiprotestanti na Wapentekoste wanaozungumzia? Kila Jumapili wanazungumza juu ya dhambi. Hayo ndiyo mahubiri yao. Ondoa dhambi katika njia zao na hawawezi kusema neno moja kwa sababu hawawezi kuhubiri ikiwa hawana mfano. Ngoja nione jinsi ninavyowafikisha watu wote mbele. Nitawapeleka kwenye hatia ili waseme kwamba ujumbe wangu ulikuwa mzuri kumsaidia mpendwa. Kwa sababu mimi ni mchungaji wa kiinjilisti na yangu ni kufikia, kushinda roho kwa ajili ya Bwana. Mwondoe huyo, mwambie tazama, dhambi iliondolewa, na atakuambia kivipi? Na uovu huanguka huko. La, hiyo ni kazi ya mwili. Lakini ili dhambi iwepo, lazima sheria ya Musa iwepo. Kwa sababu sheria, msamaha dhambi pasipo sheria, amekufa. Kwa hivyo hii ni hekima nyingi ambazo lazima zifunuliwe kwako. Hao wachungaji nawaambia kitu kimoja, sijui Mungu atawafanyia nini. Lakini natumaini kwamba kidogo kidogo yatanyooshwa, yatarekebishwa au angalia, sijui Mungu atawafanyia nini watu hao. Au wanakufa. Naam, ni afadhali wafu kuliko kuwa hai, kwa maana wanazungumza wakiwa hai. Baada ya yote, ikiwa wameokolewa, basi wanaenda peponi, wanaenda kwenye wingu la mashahidi ili wajifunze huko. Kwa vile hawataki kujifunza hapa, wajifunze huko. Namaanisha Injili inasema. Injili inasema kwamba aliteseka mara moja ili kuondoa dhambi. Kwa hiyo usiniite mwenye dhambi. Unatumia msingi gani kumwita mtu mwenye dhambi? Lo, jambo ni kwamba tumezoea kuwaita wale wanaofanya vibaya kuwa wenye dhambi. Ah, vizuri, hiyo ni desturi, huo si ushahidi wa kibiblia, lakini kwa sababu ni maoni haimaanishi kuwa ni kweli. Kukosea ni jambo moja na kuwa mdhambi ni jambo lingine, kwa sababu unapozungumza kuhusu dhambi, unazungumza kuhusu uasi dhidi ya Mungu. Na makosa dhidi ya Mungu yakakoma. Alikufa na kufanya amani nasi, ambaye kwa yeye tumepata nafasi ya kuingia katika neema hii ambayo ndani yake tunasimama. Kwa hiyo utume wa kanisa unaendelea. Lazima tujulishe hekima iliyopangwa tangu awali.